Namuuliza Bwana Rais, kwa nini anakuwa dikteta na kumwaibisha kwa wabunge na kwa maseneta na wengine wengi mtu mmoja huyo? Wewe hujui kama hiki ni chambo, yule unayemtetea huko uzunguni apite, akianguka hajakubwaga wewe.
Huyu jamaa alituambia atatenga, ametenga, ametenga. Akisimama wakati alikuwa deputy president wa Uhuru, alikuwa anasimama anasema barabara ya kutoka mahali serikali imeweka lami 2000, serikali imejenga nyumba 3000, serikali imeweka stima 2000. Saa hii yeye asemi mimi nimeingia nimeweka lami, asemangi hivyo.
You are watching VanTV Media, your favorite channel.
Kwa majina naitwa Tatu Mwangi. Mimi ni mkazi wa Changamwe, ni mzaliwa, ni mkuzwa, ni mzeeka wa Changamwe. Serikali zote na kabla ya serikali nilikuwa nikiyaona mengi. Kufikia sasa tumeona ajabu ya kuku kuvaa kiatu, bata kuvaa sapata. Mheshimiwa Rais anasema miaka miwili hajafanya kazi. Ile kandarasi ya ushuru alikuwa akitoza wafanyikazi kilazima, hiyo si kazi alifanya? Mheshimiwa Rais, aibu aliyotutia Kenya, hata nchi za nje zikitusikia, ni aibu ngapi alizotuwekea? Mtu akuinue kifedha halafu uje umbwage useme hana maana na umuhangaishe kama kuku ambaye ankosa makao. Bwana Gachagua, wachana na kesi, kaa chini. Miaka miwili kisha unaingia bila kupingwa. Hilo lielewe. Jambo la tatu, namuuliza Bwana Rais, kwa nini anakuwa dikteta na kumwaibisha kwa wabunge na kwa maseneta na wengine wengi mtu mmoja huyo? Wewe hujui kama hiki ni chambo, yule unayemtetea huko uzunguni apite, akianguka hajakubwaga wewe. Hivi wafuasi wake wako wima ili kungojea matokeo yatakayotokea baada ya miaka miwili ikiisha. Wewe huna urais tena, utaenda na ukae ukijua pale ulipokaa. Sisi tulinyamaza kimya tukikuangalia ufanyavyo, tukakubembeleza, hukuelewa. Ukatumia mamlaka yako ya urais ili kusudi utese mwenzako kama ambaye hafai kuwa rais wala kuitwa rais. Hiyo si shida, chuma chako kiko motoni. La mwisho, nasikia ati wataka iongezwe miaka miwili iwe 7. Kwanza tutaipunguza hivi sasa iwe 3, ili utuondokee Zakayo mtoza ushuru, tuangalie mambo mapya yatakayokuja. Mimi leo sina zaidi, nina hasira nyingi sana na Gachagua. Asanteni.
Kidogo. Kitambo kidogo, wale wanajua historia, kuna engineer aliunda meli kubwa ilikuwa inaitwa Titanic, na akaifanyia ukaguzi na akaenda kwa media akasema not even God can sink this Titanic. Alikuwa na uhakika, akamock Mungu akamwambia hata Mungu mwenyewe hawezi zamisha hii Titanic. Lakini Titanic haikuzama, ilikatika mara mbili na ikazama. Haikuzama tu, ilikatika mara mbili na ikazama. It did not just sink, it splitted into two. Nataka kuambia wakati tulikuwa tunaona mambo ya Huda ilikuwa kubwa, na Ruto alikuwa ametuhakikishia hakuna kitu inaweza zamisha hiyo chama ya Huda, na akatuhakikishia kwamba Wakenya hakuna kitu watafanya. Na kwa kweli Ruto si ati atasink, atakatika into pieces na azame kabisa, hata waionekana kama vile Titanic ilifanya. Ile makosa kubwa imefanya, the last casualty ambaye amepatikana katika chama ya Huda Ni mtu anaitwa Kithure Kindiki. Kithure Kindiki was young, very brilliant, somebody amejaa future, angeongoza hii miaka hii nchi mpaka 2042 akiwa kiongozi. Lakini Kindiki amefanya makosa moja tu, ameenda at the wrong place at the wrong time. Kwa sababu Wakamba wanasemanga yali kama tumbe ni nzoka yuko na niagwa na matumbe. In short anasema nyoka akiingia mahali kuna mayai, hautaenda mwanzo utoe mayai ndio upige nyoka. Utapiga zote hapo. Napiga wote wanakufa hapo. Kindiki, hata Citizen yenyewe ilikuwa imeandika the beginning. Hawakumalizia hapo mbele, walikuwa wanamaanisha ati walikuwa wanamaanisha the beginning of his end, ndio ameisha. Mwenye aliangalia bibi ya Kindiki hakuwa na ile raha ya kuwa bwanake amekuwa deputy president, alikuwa na hisia my husband is making a mistake. Kama kuna mtu aliangalia my husband is making a mistake, is committing a political suicide. Huwezi kuenda kuingia kwa gari iko kibarani inateremka, haina dereva, haina mafuta, haina breki, na wewe uingie. Unamaanisha nini? Utaenda kuingia kwa bahari? Kwa hivyo nataka kusema hivi, huyu Ruto alitupigisha makoti hapa, mapasta wakapiga magoti, wakaomba akatoka ICC. Huyu Ruto akapigisha mapasta magoti, wakaomba, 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 akakuja hapa akaambia mapasta wazime rege, mapasta wakazima rege, waliomba wakazima rege. Huyu Ruto akaambia mapasta tuombe nikuwe rais, mapasta wakaomba wakakuwa rais. Ruto huyu Ruto akasema tuombe kunyeshe, kukanyesha mpaka kukafurika. Saa hii Ruto anaitwa na mapasta anawaambia if we are not talking about development we cannot talk about Gachagua. Kwa nini hukuuliza hao the same same pastors hiyo advice, tufanyie huu mtu nini ndio tuendelee mbele? The only achievement amefanya hii miaka 2 ni kufukuza Gachagua vile wenzetu wamesema. Hakuna kitu kingine amefanya. Na hata anaenda anakaa chini anafikiria, anatuma Cherargei, naenda umwambie hii miaka 2 nilikuwa nafanya warm up, ndio nataka kuanza kazi miaka 5. Sasa anatuambia nini? Anataka tuamini hii miaka 2 alikuwa anafanya warm up. Kwa hivyo nataka kusema Ruto ame make mistake. Ameaibisha Wakenya. Na sisi sio sisi Raila, hatutaki Raila Ruto kwenda nyumbani. Hatutaki mtu mwingine Raila kwenda nyumbani. Ile makosa Ruto amefanya iko na only one solution. Tunataka His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka ambaye atakuja hapa. Kalonzo Musyoka akikuja watu watatibiwa. Kalonzo Musyoka akikuja watoto wataenda shule. Kalonzo Musyoka akikuja hautasikia njaa. Mambo ya corruption itaisha. Kila kitu economy. Kalonzo ndio ako na only ako na agenda ya economy. Anasemanga yeye akikuwa president watu watafanya kazi 24 hours. Ama mnataka kitu kingine? Huyu jamaa alituambia atatenga, ametenga, ametenga. Akisimama wakati alikuwa deputy president wa Uhuru, alikuwa anasimama anasema barabara ya kutoka mahali serikali imeweka lami 2000, serikali imejenga nyumba 3000, serikali imeweka stima 2000. Saa hii yeye asemi mimi nimeingia nimeweka lami, asemangi hivyo. Wakati wa Uhuru alikaa anaimba wimbo, anasema serikali imetengeneza, lakini yeye saa hii asemi hata kitu moja. Kwa hivyo ndugu zangu, ninawaomba huyu jamaa msimpatie nafasi tena. Amechezea nafasi yake na ataenda. Meli yake imezama na watu wengi, imezama na Kindiki, imezama na majority leader anaitwa Kimani Ichung'wah, imezama na Mudavadi, imezama na Wetangula, imezama na Raila. Hao watu wote wamezama. Imebaki tu Kalonzo Musyoka. Hakuna mtu mwingine amebaki. Yule mtu tumebaki na yeye ni Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo kama uko hapa, tunaomba watu wa ODM, hii miaka tumewasupport, tunawaomba na walilia, baba ako wapi? Baba, tunakuomba, tunakulilia, tafadhali rudisha mkono. Na ndugu yangu ya Luda na Garang na nani wote, naomba mkuje tuingie Wiper, tusukume Kalonzo Musyoka, tuchange Mombasa, tuchange Kenya. Asanteni.